Na mtazamaji, sekta ya uvuvi pwani ya Kenya imepigwa jeki baada ya serikali kufanikiwa kupata ufadhili wa shilingi bilioni 10 kutoka Benki ya Dunia ili kufadhili miradi mbalimbali itakayonufaisha sekta hiyo. Wavuvi watapewa mafunzo kama mojawapo ya mbinu za kuimarisha uchumi wa jamii na majini, namna alivyoelekeza katibu katika Wizara ya Uvuvi Profesa Micheni Ntiba. Mradhi. Micheni alizungumza huko Malindi wakati wa kufuzu kwa zaidi ya wavuvi 100 waliokuwa wamepewa mafunzo hayo. Kaunti ya Lamu, Tana River, Mombasa na Kwale ni miongoni mwa kaunti zitakazonufaika na mradi huu.
First 100 trained fishermen to cross over the shallow waters to fish in the deep sea, in the blue waters. And I think we are very happy that the training has gone on well and that they are now going for the practical lessons. We are solving a problem that has been at the Kenya coast, where we see that fishing only happens in very shallow water, that it has not been possible to venture into the deep waters. And that's why we are training fishermen, starting with Kilifi with 100 now, and we will train 100 each also in the other 4 counties.
Na kimataifa, watu 170